Года. 20:05.
Hatimaye ile Bakhmut ambayo ilikuwa ikipiganiwa na majeshi ya Wagner PMC kwa hivi sasa imechukuliwa rasmi na majeshi ya Wagner PMC, ambapo mji huo hivi sasa upo chini ya umiliki rasmi wa serikali ya Urusi, ambapo mkuu wa kitengo cha Wagner PMC Bwana Yevgeny Prigozhin ametangaza na kupeperusha bendera ya ushindi katikati ya jiji hilo la Bakhmut ambalo huwa linafahamika pia kama Artemovsk. Ifahamike Artemovsk ipo kaskazini mwa jiji kubwa la Goldovika, kitovu muhimu cha usafirishaji na usambazaji wa kikundi cha Kiukraini kule Donbas, na imekuwa mada ya mapigano makali kwa miezi kadhaa. Kwa upande wa Urusi, sehemu kubwa ya kazi ya mapigano imefanywa na hiki kikundi cha Wagner PMC ambacho ndicho kimefanikisha kuchukuliwa kwa hii na ambao ndio waliofanikisha kuchukuliwa kwa hii Bakhmut. Kimsingi huu ni ushindi mkubwa sana kwa Wagner PMC. Mnakumbuka jana niliwaletea nikasema hii itakuwa ni moja kati ya historia nyingine chafu sana, pamoja na nchi za magharibi kuwekeza nguvu zao za kifedha, rasilimali muda, lakini pia silaha nyingi ambazo wamezipeleka kule katika eneo la Bakhmut, lakini bado vikosi vya wanajeshi wa Wagner PMC vimefanikiwa kulichukua eneo hilo. Kwa hiyo huu ndio ule ushindi ambao tunasema kwa mara ya kwanza dunia inashuhudia taifa ambalo lilikuwa linashindana na kikundi limeshindwa kuudhibiti eneo hilo licha ya jitihada zote ambazo zilionekana kufanywa pale katika eneo hilo la Bakhmut. Na eneo hili linachukuliwa wakati Volodymyr Zelensky akiwa yupo nje ya nchi, kwa maana ya hayupo katika taifa lake la Ukraine, na atarejea atakuta pengine tayari wamekwisha kuyachukua baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo hivi sasa mikakati ambayo ipo ni kuelekeza nguvu katika maeneo mengine, kuona ni sehemu gani nyingine ambazo zinaweza zikachukuliwa right by now. Lakini jambo pekee ambalo tunaweza tukaliona ni kwamba huu ni ushindi mwingine mkubwa sana kwa serikali ya Vladimir Putin ambayo kwa kipindi kirefu imekuwa katika huu mgongano na nchi za Ulaya ya Magharibi na hususan hao wa Marekani ambao ndio waliokuwa wanaonekana wamejipa umuhimu katika hilo eneo la Bakhmut pamoja na watu wa NATO na nchi za Magharibi kwa ujumla wao. Hadi hivi sasa tunapozungumza ni kwamba bajeti kubwa sana ambazo zilitengwa tayari zimekwisha kuteketezwa huko katika eneo la Bakhmut. Hizi ni habari njema pia kwa wafuasi na mashabiki wote ambao wamekuwa wakifuatilia mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Na mnakumbuka nilisema kama wiki hii Bakhmut itapita haijachukuliwa na Wagner PMC, basi ningeweza kuamini kwamba kweli uchawi duniani upo, lakini kiko wapi? Tokea tarehe 20 hii inaingia kwenye rekodi ya dunia kwamba Bakhmut imeweza kuchukuliwa na hawa Wagner PMC. Hongera sana kwa Yevgeny Prigozhin. Wengi walisema pengine labda Yevgeny Prigozhin baada ya zile sintofahamu za hivi karibuni, nini ambacho alikuwa na plan. Sisi ambao tunafahamu juu ya propaganda za kivita tukasema hizo zote zilikuwa ni propaganda za kivita na mahakika wameweza kufanikiwa. Tunasubiri announcement ya bwana Yevgeny Prigozhin kwamba hivi sasa wataelekeza nguvu zao sehemu gani baada ya kuonesha mafanikio makubwa katika hilo eneo la Bakhmut. Big congratulations kwa wale wote mashabiki wa Urusi, huu ni ushindi wenu, na hapa ndipo ambapo siku zote tunasema ndio watashindana, lakini uwezekano wa kushinda ni mgumu sana, kwa sababu wanashindana dhidi ya mipango ya Mwenyezi Mungu ambayo kaiweka hapa duniani kuwa na usawa fulani. Wao wanataka kuupindisha usawa huo. Nimeona kwenye ule mkutano wa G7 huko nchi za magharibi pamoja na Joe Biden na Volodymyr Zelensky wanaendelea kudanganyana kwamba watamwadhibu bwana Vladimir Putin, wanajaribu kutengeneza vikwazo vingine, lakini nimeona ile kauli ya bwana Ramzan Kadyrov akasema sisi